Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho tunakwenda kutazama zile hatua za kuweza kumuondoa sheitani au jini katika mwili na afya ya mwanadamu pamoja na maisha kwa ujumla, kama namna ambavyo tumetazama katika vipindi vilivyopita, tukaona zile hatua mbalimbali za namna ya kuweza kumuondoa jini au sheitani katika mwili na afya ya mwanadamu. Sasa leo tutakwenda kutazama katika sehemu ambayo ni muhimu sana kabisa, ambayo bila shaka kwa umuhimu wake na ukubwa wake, kaa hapo ili ukajue ni jambo ambalo linalokwenda kufanyika mnamo leo, na haswa muda mchache kutoka sasa, na haswa ukimwona sana Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali tupo naye hapa, bila shaka wanabaini kwamba lipo jambo kubwa na bora kabisa linakufikia hivi punde kutoka sasa, na kama ada na kawaida tapeleka salamu kwake na kisha takwenda kutazama, je, leo tunaangalia ni zile hatua gani ambazo tutakwenda kumuondosha jini au kuweza kumfurusha kabisa na kufanya wewe ubaki salama katika afya pamoja na maisha yako kwa ujumla kabisa. Na sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia siku chache sana zimebakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ni bora sana kwangu, kwako na kwa ndugu yetu anayetufuatilia.
Naam, ndugu unatufuatilia kwa sasa, nadhani umemsikia kabisa Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko na afya iliyokuwa bora na imara kabisa, lakini kubwa zaidi ni kutuombea kunako masala mazima ya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa zimebakia ni masiku matano kama si sita kuelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake kubwa kwako ni dua na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya njema, kadhalika tuweze kuimudu Ramadhani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, ni kwamba kipindi chetu tutakwenda kutazama namna ya kuweza kumfurusha na kumuondosha jini katika maisha pamoja na afya yako. Tukatazama kunako hatua mbalimbali na miongoni tukaangalia namna ya kuweza kusemezana na huyu jini na kuweza kumfanya aweze kuondoka na hatua zake zote ziwe zimekamilika, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Leo nataka tuende tukutane tukamuulize kwake Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Tayib.
Kuna majini au mashaitani ambao wapo ndani ya miili ya wanadamu, lakini kwa namna walivyo wanakuwa hawana kawaida ya kutamka.
Sahih.
Yupo anakuja lakini hana anachokiongea. Maana yake yale mahojiano hayawezi kupatikana na hatima ya mazungumzo yenu namna gani ataweza kuondoka inakosekana.
Sahih.
Sasa namna gani tunaweza kumtamkisha huyu jini ambaye yeye tunaweza tukamtafuta namna ya kusema asemi, au akasema akawa hasemi yale ambayo yanayotakiwa.
Sahih. Sahih.
Vipi tunaweza tukamtamkisha ili huyu mwanadamu aweze kubaki salama na afya kadhalika pamoja na familia yake na mambo yake aweze kuwa huru, mambo aweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Wanawavyoni wanasema intaqul jinni as-samiti, maana yake zipo namna madhubuti sana za kuweza kufanya ili kumtamkisha jini ambaye yupo katika mwili wa mwanadamu lakini hataki kusema.
Naam. Naam. Naam.
Vipi unaweza ukafanya jambo ambalo litampelekea huyu jini aongee? Kwa sababu fafil kalami, ndani ya maneno ambayo atakayozungumza huyo jini, fihi nur, ndani yake kuna nuru au mwangaza wa nini ambao unaweza ukafanya jambo likawa limekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wanawavyoni wanasema idha hadara aljinniyu as-sari' wa rafada al-kalama fa'ala al-mu'aliji an yaqra'a qawla Allahi ta'ala wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Wanavyoni wanasema idha hadara aljinniyu as-sari', Pindi ambapo atapohudhuria yule jini aliyeuvaa mwili wa mwanadamu, warafadha alkalama, na akakataa akasema sitaki kuongea, au akakataa kuongea kwa kila namna, faala almualiji, basi ni lazima kwa mtabibu ambaye anayejua njia zilizo sahihi, an yaqraa qaula Allahi taala, amsomee kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana katika Suratu Fussilat aya ya 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwanadamu. Naam. Naam. Na moja. Naam.
Aya hiyo inasema, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wayukarriru almaqta'a alakhira miraran, na atarejea hii sehemu ya pili kwa maana antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, atarejea katika hali ya namna hiyo mara kadhaa, kwa maana atarejea kwa uzito wa shaitani, lakini na password ya mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mgonjwa wa taala.
Tunaposema uzito wa shaitani au jini aliyo katika mwili wa mwanadamu, na tunaposema password ya mgonjwa, hapa ndipo penye ilmu maalum kabisa kuhakikisha kwamba tawan wa karaha, akitaka astake, lazima ataongea tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mgonjwa atasema subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo, wanasema ukipiga, wanawavyoni wanasema ukipiga katika uzito wa shaitan na ukapiga katika password ya mgonjwa, hatta yantiqa aljinniyu as-sari'i, hii itapelekea jini atafanyaje?
Naam. Password ya mgonjwa ataongea.
Ataongea. Fa in rafadha alkalama fa innahu yujbaru ala nutqi au alkhuruji kalat, basi kama atakuwa amekataa kabisa kata kata yani kuongea, sasa kuna njia za ijbaru aljinni ala alkalami au alkhuruj, zipo njia taratibu ambazo bila shaka kwa njia hizo zikipitwa tawan wa karaha ataongea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wakaraha.
Kwa hiyo katika taratibu zetu za namna gani ya kuweza kumwondosha shaitan, kwa mujibu wa wana wa vioni wanasema intaqul jinniyi assamiti, ni kumsemesha jini ambaye hataki kusema katika hali ya aina moja.
Naam. Sari. Asemi.
Na wakasema ni vema usome aya kutokana na uzito wa yule jini aliyo katika mwili wa mwanadamu, au kadhalika na password iliyo kwa mgonjwa ambaye kwa sasa yupo amesibiwa na athari na hatari ya kishaitani.
Password ya mgonjwa shetani.
Usome aya hii inasema, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Na wakasema hii maktaa namba mbili, kwa sababu hapa kuna maktaa mbili al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Maktaa ya kwanza ni ile inayosema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Hii ni maktaa namba moja.
Naam.
Maktaa namba mbili inasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Kwa hiyo uzito wa yule shaitan, lakini kadhalika na password ya mgonjwa inapatikana katika maktaa namba mbili katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mgonjwa wa ta'ala.
Inapatikanaje? Kwa utaratibu gani? Hilo ndo darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa kama ulikuwa hujaelewa, nadhani unaelewa vizuri sasa namna ambavyo unaweza ukamfanya huyu jini au sheitani aliyepanda ambaye hana kawaida ya kusema sasa akasema, iwe ametaka ataongea, hakutaka ataongea, katika yale ambayo huyu mtabibu anataka huyu jini aweze kusema, afanye naye yale mahojiano ili waweze kufikia tamati ya na aweze ujini kuondoka na kuchoropoka kabisa, aondoke zake mambo, huyu mtu abaki salama na afya ilikuwa bora. Kitu nini cha kufanya ambacho unataka kujua uzito wa jini, Kujua uzito wa jini kadhalika na password ya mgonjwa, hapa ndipo palipo pakubwa sana. Nini cha kufanya kama unataka kufahamu na mambo yaliyokuwa bora kabisa kufanyiwa ili jini aweze kuondoka? Mimi nikwambie tuchukua namba hizi za simu za WhatsApp. Unaweza ukamtafuta Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kwa WhatsApp. Unaweza kupiga simu kwa WhatsApp namba au unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba. Mambo yakawa ni mazuri kabisa kabisa na kheri zikapatikana. Lakini pia ni kwamba unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida au ukatuma message ya kawaida kupitia namba hizo, ukaweza kusikilizwa, ukashauriwa na ukapewa njia nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona namna ambavyo tunatakiwa tusome ya kunamna kuweza kumuongelesha jini ambaye hataki kuzungumza.
Yallah yallah, sahih.
Lakini pia tumeona kuna maktaa mbili, kuna maktaa ya kwanza na maktaa ya pili.
Sahih.
Hii ya pili ndio tunatazama uzito pamoja na ile password ya mgonjwa.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa kwa namna ilivyo, kuna watu ambao wao wanasikia tu kwamba jini anapanda na hasemi, na kama hasemi inakuwaje? Sasa je, ili tujue dalili na tujue viashiria kama mimi hapa nilipo nimesibiwa na madhara na hatari tokanayo na mashaitani au jini katika mwili wangu au katika maisha yangu kwa ujumla, nitajuaje?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wanawavyoni wanasema ili ujue katika hali ya namna hiyo, adhahaku awil bukau awil kalamu awil mashyu athnaa an-naumi.
Yallah. Naam.
Wanasema lau kama utaona matukio haya, mtu kuwa anacheka sana bila sababu zinazompelekea yeye kucheka, anacheka ovyo ovyo tu, basi huyu tayari kaisha sibiwa na athari ya kishaitani.
Sikia kucheka. Naam. Shaitani.
Awil buka, au kulia bila sababu za msingi, au biabsati lasbab, au kwa sababu ndogo tu, mtu analia sana katika mazingira kama hayo, mgonjwa huyo tayari amekushasibiwa na athari na hatari ya kishaitani.
Sana.
Au kalam, au kuongea sana kupita kiasi, pia si hali ya kawaida, huyo tayari ana shaitan. Au almashyu athnaa an-naumi, au mtu kuanza kutembea hali ya kuwa amelala. Yani anaweza kuinuka pale kitandani, alafu akaanza kutembea pale chumbani, anatoka mwingine mpaka anafungua mlango, bado yuko usingizini.
Bako usingizini.
Hii si hali ya kawaida, ni ishara na dalili ambazo zinazoonyesha mtu huyu amesibiwa na athari na hatari za mashaitani.
Shaitani
Hivyo ni lazima achukue juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuhakikisha anaondoa mashaka na madhara haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini miongoni mwa dalili, ru'yatul ahlamil mufzi'ati wal kawabisi lmur'iba, yani ni mtu kuwa anaota ndoto zinazotisha sana, zinafadhaisha sana ndoto anazoota, lakini kadhalika na kuweweseka mara kwa mara, kuwa anaweweseka weweseka sana ni dalili na ni ishara ya kwamba huyu amesibiwa na hatari tokanayo na mashaitan.
Naam. Sana.
Ni jukumu lake sasa kuchukua jitihada za maksudi kuhakikisha anapambana na kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama yara nafsahu annahu yasqutu min makanin ali, yani kama vile yule mtu ambaye yara nafsuhu, anajiona yeye mwenyewe annahu yasqutu min makanin ali, ya kwamba anaporomoka katika sehemu yenye maporomoko makali sana. Yani unalala unakuwa na ndoto ya kwamba unaota unaporomoka maporomoko makali sana. Ndugu yangu, chukua hatua za haraka sana, kwa sababu hapo ulipo umesibiwa na athari na hatari mbaya ya mashaitani. Au yahwi fi amaqi lbihari, au mara kadhaa mtu anaweza kuona katika ndoto mara kwa mara inamjia anazama katika kina cha bahari, katika bahari za aina mbalimbali, yeye yupo katika hali za namna hiyo.
Bahari
Mashetani hayo tayari yanakuwa yamemsibu ndugu yetu huyu au mtu huyu, bila shaka achukue jitihadi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuondosha mashaka haya kwa uwezo wake Allah tabaraka wa ta'ala.
subhanahu wa
Au yajiri waraahu asadun, Au akaona nyuma yake anakimbizwa na simba, yani simba anamkimbiza sana, ikawa ndio ndoto mara kwa mara anaziona katika hali za namna hii. Au tatbauhu hayatun, au akaona anafatwa na majoka ya kila namna. Hizi ni ishara na dalili zinazokujuza ya kwamba hapo ulipo inawezekana tayari unatembea na athari na mashaka ya kisheitani.
Sheitani.
Au yajiri khalfahu kalbun aswadun, au ikawa mtu anaota anafukuzwa na majibwa meusi mara kwa mara, ikawa ndio ndoto inayojitokeza, yani mtu anatimuliwa, anakimbizwa, anafurushwa huku na kule na majibwa meusi. Hii ni dalili ya kwamba hapo ulipo tayari umeathiriwa na hatari na athari mbaya ya kishetani. Kwa hiyo sio maajabu kuona mipango yako inaharibika, sio maajabu kuona mahusiano yako yanakufa, sio ajabu kuona biashara zako zinafeli, sio ajabu kuona makubaliano mlokubaliana na wale ambao watakaofanya na wewe kazi yanavunjika bila sababu za msingi. Sio ajabu kuiona hata familia yako inasambaratika na kuwa na hali duni sana, kwa sababu shetani akishaingia katika mwili wa mwanadamu hucheza na maisha yako, huvuruga hali yako, huvuruga afya yako, huvuruga mahusiano yako, huvuruga kheri yako, neema zako.
Msingi
Yani shetani ni kiumbe hatari kabisa.
tari sana.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin.
Allah anatangaza, anasema shetani kwenu ni adui wa dhahiri, wa wazi wazi katika yale anayoyafanya katika hali ya aina moja. Au tandhuru ilaihi qittatun mukhifa, au tandhuru ilaihi qittatan mukhifata, au kadhalika mtu atakuwa anamuona, yani unamuona paka anayetisha na kuogopesha katika usingizi. Yani mtu amelala alafu anaota mapaka yale ya kutisha na kuogopesha katika hali ya aina moja au nyingine. Hizi ni ishara ya kwamba huyu mtu amesibiwa na hatari na hatari mbaya kabisa ya uwepo wa mashaitani.
Shaitan.
Kwa hiyo matukio mengi sana ambayo yasiyopendeza yatajitokeza katika yaqdha ukiwa macho. Sasa hizi unapata ishara hizi ukiwa usingizini, lakini baada ya kuamka utakutana na matukio mengi ambayo sio rafiki, hayapendezi.
Katika ndoto. Naam. Sio mazuri.
Yani utakuwa ni mtu ambaye unajikuta unachukiwa bila sababu, kumbe anayetengeneza chuki ni huyu shetani.
Ni shaitani.
Lakini utajikuta kazini pale hakuna mtu anayekuelewa, mpaka bosi wako anakuona we kama kikwazo, wakati unafanya vizuri na mambo yako ni mazuri, lakini ni katika hali za namna hiyo. Nyumbani patakuwa pagumu pia, utaona mumeo kama hakuelewi, hakujali, lakini kumbe ni shetani. Au mke utaona kama hakujali, hakusikilizi, yani hakushughuliki kwa chochote, kumbe ni shetani tu huyo ndio anakuwa katika mazingira kama haya. Na ndio maana tunashauri sana kwa wewe ambaye utakayejiona mashakili haya unayo, taratibu sahihi ni wewe kuondosha haya madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini waqad akhbarani thiqatun akhar, bwana mkubwa huyu anasimulia, mwana wa chuoni, anasema amewahi kunieleza mtu mmoja thiqa kutoka kwa mtu mwingine, annahu kana yaudu ila manzilihi laila fi waqtin mutaakhirin, ya kwamba yeye alikuwa anarudi nyumbani, lakini mara nyingi sana huwa anarudi kwa kuchelewa kutokana na shughuli zake anazofanya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anarudi nyumbani kwa kuchelewa. Wa hinama yadkhulu madkhala albayt, kila pale alipokuwa akiingia kanyumbani kwake, sasa panatokea nini? Annahu yaqtin fi durihi uluwihi fihi, yani pale juu ya nyumba yake anaona kuna kiumbe wa ajabu kabisa, tena kiumbe huyo ambaye anafanana na namna alivyopaka katika hali ya aina moja au nyingine, lakini cha ajabu anakuwa kiumbe huyo anatisha na kuogopesha. Yani ukimtazama tu unasikia mwili mzima unasimka, unafanya zzzz kutokana na namna alivyo kiumbe huyo. Huyu bana anamsimulia ndugu yake ambaye yeye ni thika, kwa maana ni mwaminifu, anamweleza katika kile ambacho alichokuwa akikiona katika hali ya namna moja au nyingine. Lakini yule kiumbe anavyomtazama kana kwamba anamwambia ninahitaji kwenda mahala fulani, nielekeze niende, yani nichukue nisindikize, unipeleke katika maeneo haya. Yani ikawa katika hali za namna hiyo. Wazada alhammu hamma walghammu ghamma, Na ikawa sasa inazidisha kwa huyu mwanadamu ambaye anaona matukio haya, hamu yake inazidi, kwa maana matatizo ya shughuli zake yanaharibika, mipango yake haifiki, kazi zake haziendi, basi mambo yakawa katika hali ya namna hiyo, walghammu ghamma, lakini na mambo yake yanahusiana na mwili wake yakawa tofauti.
Afya.
Akienda kwa mke wake afanikiwi, mke akija kwa mume afanikiwi, lakini kadhalika maelewano mabovu, mizozo ndio imetawala na mfano wa hayo. Huyu bwana anamsimulia mmoja miongoni mwa wana wa vioni katika hali za namna hiyo, lamma raa dhalika alhadathu almukhif, lamma raa dhalika alhadath almukhif, pindi ambapo alipoona dhalika alhadath almukhifa, kwa maana hayo matukio yenye kuogopesha, yatakararu yaumiyan, yakijirejea siku baada ya siku.
Naam.
Wakaanna hadha alqitaa alaswad, na kana kwamba huyu kiumbe ambaye aliyojifananisha na paka aliye mweusi, yantadhiru hadha shakhsa biainihi, kama vile alikuwa anamsubiri mtu huyu kwa kumtazama kwa macho yake katika hali ya aina moja au nyingine. Qala, akasema yule bwana, wakaannahu yantadhiruni wa ainahu la tufariqu aini, ni kama kwamba alikuwa ananisubiri na namna anavyonikazia macho yake, macho yake hayatofautiani na namna macho yangu, yani kila nikijaribu kuangalia pembeni, nikirudisha macho bado amenikazia macho katika hali ya namna hii.
Kazia
Fanasalu llaha alafiyata lana wala huwa lilmuslimina ajmain. Mwisho mwanachuoni huyu bwana mkubwa akamwombea dua akasema, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie afya sisi pamoja na yeye na Waislamu wote katika kwa ujumla wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ni matukio ambayo yanajitokeza sana fil manam, usingizini, mtu akiwa kalala anaota ndoto za ajabu ajabu sana.
sana. Naam.
Ni dalili na ishara ya kwamba huyu ana athari na hatari ya mashaitani.
Kuzwa na sheitani.
Lakini akiamka anakutana na matukio ambayo si mazuri. Mara nyingi sana inakuwa hivyo. Ukiota ndoto za ovyo ovyo, basi ukiamka ukaenda kazini kwako au ukiamka ukafanya biashara zako, yani lazima kutakuja matukio ambayo si mazuri katika hali ya aina moja au nyingine. Jambo la msingi ni watu kuchukua juhudi za maksudi kabisa kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia sasa, nadhani umeona sana kujua wazi kabisa kwamba kumbe tunapokuwa usingizini, yapo zipo ndoto ambazo tukizipata zinatuashiria moja kwa moja kwamba tumekumbwa na madhara kutokana na sheitani. Maana sheitani yupo katika afya yako, sheitani yupo katika maisha yako, sheitani yupo katika mifumo yako. Maana mifumo yako ikiharibika, wakati mwingine sheitani anachangia kwa 90% au 100% kwa ujumla wake, kwa namna hali zilivyo. Ukiota ndoto unaamka umefadhaika, yani hauna furaha, haujisikii vizuri, yani hutamani kufanya chochote ambacho kama ukifanya, yani unakupo zako tu. Hizi ni dalili ambazo zinakuambia kwamba wewe ni muhanga ambaye umekwisha athiriwa na madhara kutokana na sheitani. Maana yake nini? Unapoona hali za namna hii, fanya jitihada za maksudi kabisa kuchukua hatua ya kuweza kumfurusha na kumuondosha na kuondoa hizi madhara na hatari zitokanazo na sheitani huyu. Lakini pia kuna watu ambao wao ni mabingwa wa kuota, wanafukuzwa na majoka, wanafukuzwa na simba, wanafukuzwa na majibwa, mapaka ya kila namna. Hizi ndoto ambazo bila shaka zinakwambia, zinakupa ripoti kwamba wewe ni muhanga wa madhara tokanayo na sheitani. Sheitani huyo inatakiwa haraka sana ifanyike jitihada za maksudi za kuweza kumfukuza na kumuondosha, kadhalika na kumfanya shetani huyu asiwe katika sehemu ya maisha yako katika hali namna moja ama nyingine. Lakini kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni wewe ambaye unayelala unaweweseka, unakuwa ukilala baadhi ya nyakati unaamka unakurupuka, hofu imetanda katika mwili wako, hofu imetanda katika shughuli zako. Ni mambo ambayo yanatokana kwamba dalili zitokanazo na sheitani. Ndugu yangu ambaye unasikia hali za namna hii, mimi nikwambie tu unayo njia ya kuweza kumuondosha shetani huyo. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kuwasiliana naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizi za WhatsApp. Mtafute kwa namba hizi za WhatsApp, mpigie simu kwa WhatsApp namba au tuma message ya moja kwa moja kupitia WhatsApp namba, naye atakusikiliza na mtazungumza na atakushauri. Baada ya kushauri, na atakupa njia nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, nakwama katika maisha, riziki zako zinabadilika, maelewano kazini hayako vizuri, kazi zako kila siku zinazidi kushuka na kuharibika.
Mashetani hao wanakuandama. Mtafute Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, utapata ufumbuzi uliokuwa bora kabisa. Lakini pia usisahau kuweza pia kutupigia simu ya moja kwa moja kupitia namba unazoziona hapo, au tuma message ya moja kwa moja ya kawaida, ili uweze kusikilizwa na ushauriwe na kisha upewe njia nini kifanyike kilichokuwa sahihi, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Naamini kabisa kheri nyingi zitapatikana, na nikwambie endelea kuwa nasi hapa hapa kwa ajili ya kwenda kujua miongoni mwa dalili nyingi ambazo zinatokana na mashaitani katika maisha yetu, nini tunaweza tukajinusuru nao. Bila shaka vipindi hivi ni muhimu na ni bora sana kwako. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutaenda kutazama miongoni mwa hatua zingine za kuweza kumfurusha na kumuondosha na kummaliza kabisa sheitani pamoja na madhara yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi. Kama hujawa familia Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi kuwa familia sasa ili upate masomo yetu mbalimbali na uweze kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.